Akakufia kwa sel. Lazima watu wawajibike. Hakuna mtu Kenya hii ambaye ako juu ya sheria. We are all below the law, si ndio? Lazima sheria ambayo inafuata mdogo ifuate pia nani? Mkubwa. Na rais wetu, wacha watoto wetu waongee, wacha wakaaji wa Kenya waongee. Mambo ya kufinya watu kuongea ilikwisha wakati wa Moi na haitawahi kurudi. Hata mkiua watu wangapi, watu wataongea tu, ama namna gani? Na nyinyi msiogope kuongea. Ile siku mtawacha kuongea, ni serikali ya kiimla itakuwa imefika katika taifa la Kenya. We must speak. Tumeelewana? Vile mimi huwa nawaambia, hata wakinishika waende wanifunge. Mimi niliwaambia nikipeana nao jamani, nawaambia ukweli, watakuja kunishika. Si niliwaambia? Bandu befwe bakhandila bacha bakhola barie. Hii maneno mimi naongea ikuwe kama ni mbegu nazika kwenye roho zenu. Mwawulile? Khembyale mbegu mioyo kienywe. Maana kujikomboa, usitegemee mtu mwingine kukomboa. Wewe mwenyewe lazima uanze kujikomboa kwanza. So haijalishi kama Natembeya yako ama Natembeya hakuna, mabadiliko Kenya lazima itafanya nini? Lazima itakuja. Namwe sina? Ese buri bwa wamuza kale. Sabule kwa tawe. Kuna wengine wananiambia hapana, oh, huyu Ruto ni mbaya, enda pole pole, atakufanya hivi. Huyu Ruto ni mbaya, afanya hivi. Ruto ni binadamu, ama namna gani? Hata rais mahali ako anajua yeye ni binadamu. Hata kuna wale ambao wanamdanganya, wanajua sio binadamu, yeye mwenyewe anajua ndani ya roho yake anajua yeye ni binadamu. Ama sina? Sasa lazima tupendane na tuheshimiane tu. Amepewa nafasi kama rais ya Kenya, tunamheshimu. Na hata amepewa nafasi kama gavana wa Trans Nzoia, lazima pia afanye nini? Si ndio? Mambo ya kutuma askari usiku kwenda kusumbua watu kwa manyumba za watu, sio wanapekua pekua nini, hiyo maneno wachane nayo tu. They should leave it, ama namna gani? Ili tukae kwa taifa la Kenya tukijua hapa ni nyumbani na tunapendana. Sisi wote tuweke juhudi pamoja, tujenge taifa la Kenya. Ama namna gani, watu wetu? Hawa watu wajue, wakati wewe kama ni MP unapeleka sadaka shilingi milioni 5, unapatia pastor shilingi milioni 5 ya sadaka, kuna watu ndani ya hiyo kanisa hawajakula. Na ndiposa mnaona mnatoa pesa na wapige makofi. Taifa la Kenya haliwezi kujengwa na harambee. Wengine wameanza kutembea na harambee, utasikia DP anatembea na harambee, ati wanafanya empowerment. Empowerment ya harambee ilikwisha, tulitoka huko. Ilikuwa ni wakati wa Kenyatta. Umeona? Saa hizi ni mipango inawekwa kwenye bajeti, inawekwa pesa, pesa inafikia mwananchi in a structured manner. Hapa ikuja hapa mbali ukichangia shilingi milioni 10, waambie watagawana hapa, watagawana pesa ngapi ngapi. Leta miradi, empower our people. Elimu pia kuwe ni elimu nzuri ambayo inapatia watoto wetu skill. Akitoka chuo anajua amepata ujuzi, wakaenda kuishi maisha yake mazuri. Saa hizi wameweka CBC. Sasa hakuna mwenye mtu anaongea mambo ya CBC, maana CBC hujui kama ni punda, hujui kama ni farasi. Hii kitu nyinyi mnaielewa kweli? Hata waziri wa elimu mwenyewe haelewi mambo ya CBC, hajui. Wanafanya kubahatisha maneno, maneno, maneno. Na mimi nikiongea hivi ati wananikujia. Wacha wanikujie kama wanataka, wacha wanikujie. Lakini ukweli lazima fanya nini? Honorable Minister, hii kitu ya CBC mlikuja mkaipata hapo. Na ile serikali ilikuwepo. You don't understand it. Can you just sit down? Ni vizuri muipige sasa. Kama ni mbaya mwachane nayo. Wacha kung'ang'ana na kitu ambayo hamuelewi. And the moment you mess with education, you have messed with the future of our children, you've messed with the future of Kenya. Hakuna laana mbaya kama laana ya kumess masomo ya watoto wetu. Mtoto maskini ambaye hapa akienda shule anapata matumaini kwamba siku moja ataenda shule, apite mtihani na kuja kuwa gavana wa Trans Nzoia, ama namna gani? Lakini bano bakhola likela. Bali bana bakhola likela bali mupira bosi. Atoka chichanga esikuli ta. Hadi wanapita tu wote. Hii ni elimu gani hii? Nyinyi mnakubali maneno kweli? Sasa wale waungwana ambao hawataki kuongea mambo kama hayo,